Hapana. Huyu lazima nimwekelee. Kuja hapa.
Sasa bro una hizi ni gani bro?
Niache. Niache.
Kwenye mtaelewana.
Kama unipatie hizo pesa ulitaka nifanye nini?
Mimi najua nitakupea, lakini ulinikosea.
Ulitaka nifanye nini? Si ungenipatia?
Ulinikosea.
Nilienda kwa wanaume wenye wako na pesa ndo maana.
Sasa mumeanza reso hapa. Sasa hao ni wapi hawa? Leo nimedili na watu gani shwari? Bro, hizi ni gani?
Unajua hizo pesa natoanga wapi? Hata kukula unajuanga rent ya last month nani alilipa? Nani alilipa hizo pesa? Shopping inafanya kwa nyumba unajua penye ilitoka?
Babe, wacha kunitangaza kwa watu.
Unajua penye ilitoka?
Wacha kunitangaza.
Shut up.
Hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Tumesema tunaliwasha kuliwasha. I think ukiona pale mbele kuna kapo inakuja, kapo ingine safi. Kapo ni safi sana. Kwa maandalizi yake Director Marcus and Director Mo, nini Nam behind the camera, acha niwakute. Ah, saseni baba.
Salama kabisa.
Jambo.
Salama.
Ni miwa tu nakula kula hapa. Nikitembea kidogo.
Na
Jambo madam. Baba jambo.
niko salama.
Kwa majina naitwa Kito.
Mimi tembea tu tunatembea.
Eh. Oh, mnatembea tembea. Na mimi hata pia mimi natembea tembea. Kwa majina naitwa Kito. Na natembeanga na tukipiga story na watu kidogo. Nikionanga tu mostly watu wawili, roho yangu inasema tuwaongeleshe. Nasemanga kila siku ukiongeza rafiki mmoja kwa maisha,
Siku zinaendelea.
siku zinaendelea. Na nimewaona mkikuja pale, kuna hata kagari ka white kalikuwa kanapita pale.
Oh, hapa.
Nikasema ni
Si tuelekea hivi. Sasa kufika na mzee tunaongelesha hapa tukirudi hivi.
Oh, mkirudi hivi. Sasa before that bro, before muongeleshe mzee, na mimi niko hapa na natafuta subscribers hata kama mama amesimamia mbali.
Hebu
Madam, kuja tusikie kidogo.
kama
Mnaenda wapi madam?
acha tusikilize huyu mzee kiasi.
Kidogo tu.
Anaweza na kitu anaweza kutuambia hapa kiasi.
Okay. Mimi na madam, kuja usikize kidogo tu.
Karibia karibia.
Natafuta subscribers. Madam, natafuta subscribers. So ni subscribe yetu channel. Nafanyanga challenge na watu ya kuuliza maswali kidogo. An example tu, swali la kwanza. Huyu ni nani kwako?
My man.
Your man. Naulizanga tu maswali kama hiyo, alafu ukijibujibu kidogo kuna kamera iko pale, nami nitawa appreciate kitu kidogo kama Kito Smart KE TV, TV ambassadors. Na appreciate na kitu kidogo. What do you think of that, mama? Alafu nami nitasema mama ukule dhao, mama akule dhao, ama 500 500. What do you think of that, bro?
Sasa wewe ndio utatufanyia hivyo ama?
Ni mimi ndo nawapea.
Kama unatupea iko sawa.
Iko sawa. Ah. Sasa tunafanyanga hivi, tuko na signal yenye kama mnataka director ajue mmekubali, tunafanyanga mkono hivi hivyo, yes.
Hivi.
Sasa ukiona unaona ameanza kuturn camera, kumaanisha ameliwasha.
Ameliwasha sasa. Ako tayari.
Ameliwasha kule. So kila mtu sasa yako kwa set. So tukuita nani kwa majina, tukuita nani?
Bridget.
Bridget. Eh? Na bro tukuita nani?
Mimi ni Wainaina.
Wa?
Wainaina.
Wainaina and Bridget. Bro, mmekuwa kwa muda upi na mama?
Kwa muda tumekaa na mama tumekaa kama muda wa mwaka moja na nusu.
Oh, mwaka moja na nusu. How is it? Mwaka moja nusu unawapelekaje? Cause you look beautiful, you are shining. Imewapelekaje?
Maisha si mbaya, unajua kuna kwa couples kuna changamoto, kuna milima na mabonde.
Kuna milima na mabonde. Hizo lazima zikuwe.
Yeah.
How do you normally overcome them? Tuseme milima imekuja na mabonde imekuja. Unafanyanga aje ndio uone maisha bado imerun smooth as a lady? How old are you?
22.
22. How mzee uko na ngapi baba?
Mimi niko 27.
Oh, 27.
Yes.
So huwa unacover aje?
Si tunakaa chini tuna solve na hiyo mambo inaisha. Then siku zinasonga.
Na siku zinasonga. So kuna mzee, sasa wewe mzee na bibi. Bibi na bwana.
Sasa huyu ni bibi yangu.
Okay, maybe Mungu amewabariki na mtoto ama bado?
Bado.
Bado hamna mtoto?
Bado, bado, bado.
So bro, I know you love this lady.
Ndio.
And I know you love this guy.
Yes.
Nini kilichofanya umpende? An example.
Nilimpenda tu venye ako. Mtu humble, understanding, hivyo tu.
Hivyo tu. Bro, nini kilichofanya upende dada yetu hapa?
Mimi nilimpenda bidii yake. Ni msafi. Mimi ana Na nakaa msafi nikiwa na yeye.
Ni nini wewe kama mwanaume, ni nini wewe una expect kwa mwanamke? Nini unataka mwanamke akuaje ndio feel uko comfortable?
Mimi saa hii Ni mwanamke saa hii venye mimi naweza taka. Natafuta tu tupate katoto kamoja. Aitwe mzazi na mimi niitwe mzazi. Tuache kuitwa ati tumeoana.
Mzazi na mzazi.
Tuitwe mzazi kwa mzazi.
Mzazi kwa mzazi.
Tutengeneze familia, kitu kama hiyo. Tutengeneze mambo yetu, Vitu kama hizo.
Vitu kama hizo. Lakini sasa namaanisha hivi. Una expect mwanamke wako afanye nini kwako ndio wewe ufeel uko safe naye, ufeel maybe una this is the right person I have. Una expect nini kutoka kwake?
Kwa huyu. Huyu saa hii mimi nataka kumpeleka kwetu nyumbani. Ajulikane. Mimi nijulikane kwao.
Kwao.
Sasa hiyo familia itubebe kama sisi ni watu wa familia, tuwe tunajulikana hata tukienda na barabara hivi si marafiki. Sasa ni bibi na bwana, Ni bibi na bwana.
Ni bibi na bwana. So madam, what do you expect from your man? Kenye tu
Venye tu amesema tu, mi kitu ya kwanza, mapenzi unajua inatakanga ile kudekezwa nini nini, heshima.
Sasa
Kitu ya kwanza mi namheshimu. Natarajia kuwa mwanamke wake.
So unatarajia kuwa mwanamke wake. Baba, ni naomba uongeleshe client hapa kidogo. Ongelesha client kidogo. Waambie baba.
Sasa
Ambia. So that is what you expect.
Yes.
Mwana ajitume. Kuna siku mmewahi kosa labda ukamkasirikia ama hujai mkasirikia?
Hajai kosa, but hata kukosa hiyo ninaweza kosa leo kesho apate.
So swali ningependa kuuliza la mwisho. Do you love the guy?
Eh, nampenda.
Nini kinachofanya umpende zaidi?
Mapenzi ambayo ananipatia.
Una feel umpende zaidi? Sasa yeye ashaeleza you look beautiful na wewe ni mrembo. So unashikanga simu yake?
Eh.
Unashikanga simu ya mama?
Simu yake saa zingine, lakini wakati nataka kitu juu yangu najua ni yaka ka button. Wakati nataka kitu nashikaga yake tu kiasi namrudishia.
Namrudishia.
Haikuwagi na maneno mingi.
Bro, huyu mdemu ni mrembo sana.
Sana.
Saa hii upata na kucheat. Unaweza fanyaje?
Naweza hata shikwa na wazimu hata.
Ufanye nini?
Naweza fanya mambo mbaya.
Babe, lakini si unajua siwezi kucheat.
Tena naweza malizia mtu. Ama niache
Lakini unaweza shuku kuwa anakucheat.
Hapa, eh?
Anaweza shuku kuwa anakucheat.
Nikimshuku, nikimshika hivyo sasa hii itakuwa mbaya man.
Itakuwa mbaya. So bro, Ehe.
Huyu ni mtu wangu.
Naweza shuku kama anakucheat.
Yes.
Unaweza shuku baba anakucheat?
Kwa muda yenye tumekaa sioni, lakini tu kuna siku moja ndio nilishuku kuna kitu.
Alifanya nini?
Alikuwa ameanza kuchange kidogo kidogo, but nikamuuliza.
Cooperate.
Eh.
So the thing is here. Me, I normally do this. Bro, unaweza pea madamu wako simu?
Simu yangu?
Eh.
Simu yangu sahi.
Ashike tu asikie wewe ni mtu wake. Yaani aishike tu.
Aishike tu na mkono hivi.
Unaweza?
Naweza mpea.
Mpe tu.
Aishikilie.
Aishikilie na mkono.
Lakini anadai kitu hapo ama?
Uko na hii?
Eh.
Baba ako na hii? Hana ingine. Sema ukweli.
Natumianga hii.
Mbona huna simu kubwa kuliko hii?
Simu yangu yenye ilikuwa nayo ilipotea. Niliibiwa huko nikitoka Wera.
Oh, ikapotea.
Juzi juzi tu. Hata nilishika juzi.
Oh, aka ulibai nimeona nikampa kushika simu yako. Mpe tu tuone.
Sawa. Shiko sawa tu nikishika hiyo.
Wewe mpe tuone yako.
Iko sawa, eh? Iko sawa tu.
Shika yake. Shika yake. Sasa unampikanga picha na hii?
Kuna yenye nilikuwa nampiga na Ikapotea.
Ikapotea. So mpe hiyo.
Sasa ndiye anakuaga na hii.
Mpe hiyo tuone.
Ashike tu.
Mpe ashike. Mpe ashike. Nipe kamoja. Tunakula sisi wote, si ndio? Unajua miwa kama hii ukipea mtu, hii ndio mtu hawezi uwa mtu. Nimechukua bila wewe kujua.
Ndio kimiakia kana kumeolia.
Lakini asante. Nidhani utaninyima. Madam. Unafanya nini na?
Hakuna.
Kuna kitu naficha?
Kwani anaficha?
Amefanya nini?
Si umemwambia nipee simu yake nishike? Si nikushike tu.
Akafanya nini? Akafanya nini?
Sasa naona anakaa na hiyo simu.
Sasa akienda hivyo wewe unafikiria nini? Kama mzee.
Sasa hiyo ndio yenye mambo inafanyaga watu wakose kusikizana.
Wewe unafikiria nini?
Mimi nafikiria vibaya hivyo. Juu yangu mimi nimetoa. Na yake anafaa atoe.
Sasa kwa akili yako unafikiria nini?
Kwani nini mbaya?
Hakuna simu.
Ah, mpe tuone.
Mpe simu.
Mpe ashike.
Si wewe tuko tu sawa. Sasa mbona nikupe?
Mpe tu ashike. Mnaishi pamoja?
Eh, tunaishi tu pamoja.
Mpe ashike tuone.
Simu yangu mimi sipendi ashike hiyo time.
Mwambie akupe baba.
Baba, hebu leta hiyo simu yako juu sasa unasema Sasa una ne.
Ule venye unaombanga.
Sasa wewe Ne.
Muombe simu venye unaomba.
Sasa wewe demu na wewe man.
Sasa si unajua tunakupenda. Sasa mbona simu ya nini?
Niishia tu hapa kwa
Hakuna, si unajua tu hata hakuna kitu.
Kwani shida iko wapi?
Haikuna shida yoyote but Haina shida yoyote.
Hiyo simu iko na shida?
Si unajua nakupenda na ni wewe tu.
Na ni Basi nipe hiyo simu nijishikie hata mimi mwenyewe.
Ah, haina shida hii, haina shida yoyote, acha tunibebe yako.
Sasa na venye iko mtu wangu.
Si ndio, si mimi ni mtu wako, si hata unajua.
Kwa Watu wataangalia waone kweli nipendi.
Hapana, sina kupenda.
Kwani iko na nini?
Haina kitu yoyote.
Nipe tu nijishikie hiyo simu nijione. Mimi nitafurahi tu nikishika hiyo simu. Nipe. Nitafurahi.
Umempea? Umempea mume wako.
Amenipea simu.
Umesikia aje?
Eh, nimesikia roho yangu imekuwa safi.
Lakini nashuku kuna kitu.
Hadi anashuku. Kwani hii simu?
Haya, shika baba. Shika. Shika.
Kwani iko aje hiyo simu?
Shika kuja.
Baby, usiende mbali, wacha kuenda mbali. Sisi tusikilizane hapa.
Baada hii simu ni yako tu peke yako, sio? Hakuna mtu mwingine tunafanyanga hivi baba. Mimi kama Kito personally. Na wewe umesema unaitwa nani?
Mimi Wainaina.
Eh? Wainaina, unaitwa nani?
Bridget.
Bridget. Nitawapea dakika moja. Uweze kuambia baba maneno matamu. Mbona ulimchukua? Ni nini anafanyanga vibaya na wewe hutaki afanye? Mwambie babe. Mimi wakati unakujanga kwa nyumba umekasirika, mimi sitaki. Pia wewe mwambie kitu yenye maybe kuna kitu kibaya anakufanyanga na wewe hukipendi. It's the time kumwambia. Sasa utamwambia babe, kuna siku tulipatana kwa TV ya Kito Smart KE TV, nikakwambia ile masaa unakujanga kwa nyumba sitaki, ile sahani ndogo ya ugali unaniekeanga sitaki, lakini mimi nakupenda. Maybe wewe utamwambia kitu, babe, kitu fulani unafanyanga hivi, mimi sipendi, unakuja late sipendi. So nimewapea kila mtu dakika moja moja aweze kukosoa mwenzake na aweze kujitetea kama kuna kitu kadogo na mu appreciate, ni kweli? Karibu, asante.
Sasa demu, shida ni gani tuko nayo huko home? Juu mimi nashindwa.
Wewe mwambie kitu upendi anakufanyanga na utaki. Maybe anakupeanga mboga kidogo.
Nataka kumueleza.
Maybe Mueleze na wewe pia ueleze. Mkimaliza mniite niko hapa. Haraka haraka.
Sasa inasikia demu. Sasa ndio nauliza unakuwa
Alafu sasa mtasimama hivi. Simame.
Hivi.
Yes. Ya, hivyo tu. Hivyo mfesi. Si wako. Mwambie.
Sasa nasikia demu. Ndio nauliza, mimi nauliza kwani kunakuwa na shida gani? Juu huko nyumbani si tunakaa poa na wewe. Na nini ingine? Kwani wewe kuna kitu ya mtu umetumia kweli?
Hakuna, sasa nitumie nani nikitaka kitu huwa nakuitisha.
Na hujaniambia. Si labda sasa uko na mambo zingine hivi
Mimi sina mambo mengine, si unajua ni wewe tu.
Ujuaga wewe ndio mtu wangu, mimi sina mtu mwingine. Si unaonaga hata mademu
Si hata unajua mimi nakupenda, si unajua sina mtu mwingine apart from wewe. Lakini kitu ingine yenye mimi ningetaka kuambia, hiyo masaa ya kukuja late, alafu sometime nakupigia simu unaniambia uko busy.
tutengeneza maneno yetu na usiku.
Ah.
Sasa mimi
Unajua kuna ile time nyingine hata kama niko nyumbani nakuhitaji, lakini sasa unaona.
Sasa wewe unajuaga mimi nakujaga kila siku, lazima niingie, hata kama ni usiku, lazima nikuje.
Lakini punguza hizo time za usiku saa 4 huko.
Si hizo si ni kuaja tu kupima hiyo masaa, tunawachana na hiyo maneno na tunapeleka maneno yetu fiti, ama ni aje?
Sawa. Sawa.
Kabisa, siko fiti, lakini wewe umeniambia ni wa huko juu eh.
Eh. Eh.
Huko mnakuwaga wazuri sana.
Kila mtu ameambia mtu.
Eh,
Bwana asifiwe.
Eh, amen.
Rudi ndanga church.
Eh, chachi nilikuwa naenda lakini
Sasa hiyo uendangi. Okay, umempeleka kwa wazazi huyu?
Huyu bado sijampeleka lakini tunajipanga sasa.
Wewe mnajipanga. Wewe umempeleka kwa wazazi?
Bado unangojea nipeleke kisha nimpeleke.
So amba shika. Akana password.
Akana.
Haya, umemsave nani?
Huyu nimemsave hiyo jina yake. Nimemuita ako hapo.
Unamuitanga nani?
Kwa
Umemsave jina gani? Babe, love, my dear, my wife.
Huyo ni baby.
Umemsave nani sasa hapa?
Huyo ni baby.
Babe.
Baby, angalia baby hapo.
Sitaki hata message zake. Nataka tu namba yako madamu ni gani? Andika hapa namba yako tuone italeta jina gani. Aka simu nikagumu sana kusanitize. Hakananga kitu.
Lakini wajua.
Amekusave babe.
Yes.
Sasa aka unaangalia wapi Mr. Muturi? Muturi ni nani?
Wainaina.
Muturi ni nani?
Muturi ni huyo brother yangu huyo.
Oh, wa Munde. Nimeona kuna watu hapa wamesave Muturi wa Munde. Hebu tuangalie.
Wa Muthende.
Wa Muthende. Wa Muthende ni nani bro?
Si ni kazini ya huko Meru.
Anza Friday yako na ushindi. Oh, hii ni watu wa manini.
Hiyo ni watu wa hawa maneno. Tunadai
Sorora kila mahali unipe. Ukiona kitu unipe. Sorora. Hiyo simu nyingine ilipotea lini?
Iko na wiki kama 2 saa hii.
Sasa hiyo nyingine ndio ulikuwa una cheat. Hiyo simu nyingine ulikuwa una cheat.
Man. Si hata WhatsApp nini hiyo yote hiyo nilikuwa haka nilinunua juzi.
Ulikuwa una cheat WhatsApp. Ah ah. Ah ah, ndio ulikuwa WhatsApp. Like ulikuwa unamcheat kwa hiyo simu nyingine.
Huyu mtu wangu, si ni mtu wangu.
Bro, elewi swali langu.
Gani?
Ulikuwa unamcheat na mwanamke mwingine kwa hiyo simu nyingine?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hujui kucheat ni kufanya nini?
Najua si ni kuchat.
Kucheat. Kumcheat na mwanamke mwingine. Ulikuwa unamdanganya na wasichana wengine kwa hiyo simu nyingine kubwa.
Hapana, sijawahi mdanganya.
Oh. Kucheat ni tofauti na kuchat. Kuchat ni kuchat tu.
Sijawahi mdanganya yeye mtu wangu.
Kucheat ni kucheat tu. Sasa aka kasimu hakana kitu. Nothing is here. Nashuku hiyo ingine shida.
Hiyo ingine ya nyuma.
Wacha nichukulie hii haraka haraka.
Baby, pia unasema hiyo ingine kweli?
Nipe hiyo simu ingine, nipe.
Hiyo ingine si unajua ilipotea vipi? Si ilipotelea huko, nilinyang'anyiwa huko na wale wakora. Hebu tuone hiyo yako. Kwani hiyo yako iko na nini?
Mimi sijui. Haina kitu yoyote.
Hiyo simu yako.
Sasa iko na nini?
Na juu ujue ndio unakuwaga na simu.
Simu yangu haina kitu yoyote.
Madam, tuanilukie hili lako. Bonge la simu.
Wewe ndio unakuwaga na simu. Chukua simu. Sichukue yako.
Haina kitu yoyote. Sasa mbona
Shika madamu tuanilokie tu.
Si mimi nimechukua yangu.
haina kitu? Hata hiyo simu haina moto.
Madamu haina moto na hii simu iko na moto nusu.
Haina moto hiyo simu.
Madam, don't bring red flags.
Sina kuambia ukweli.
Itasaidia, si ndio? Chukua simu, chukua simu yako
Iko na moto.
Haina moto hiyo simu.
mtolee roko angalie. Si amecheki.
Bro, mwambie aweke password bwana.
Huyo.
Ni mke wako.
Sweetie, alike imani babe. Babe. Fanya venye fanya venye uko, shika iwakishe, mtolee roko.
Hiyo simu haina kitu. Haina kitu.
Mtolee roko, mtolee roko hiyo.
Atwende.
Wacha tunaenda aje na hatujamalizana.
Hakuna, haina kitu. Sasa mbona nitoe na haina kitu?
Na hatujamalizana na si wacha tuangalie.
Sasa tutashinda tumewaste hapa time yetu bala tuende penye tulikuwa tunaenda. Ama mimi niende ni ubaki hapa peke yako.
Wacha tu wacha kuna kitu anaangalia man.
Hakuna kitu yoyote hapa ndani. For real.
Ne, mpe tu ape, acheki.
Hakuna kitu.
Chukua hii simu,
Bro, mimi siwezi chukua. Madam,
Hakuna kitu hapa
amekubali wewe madam, ne kabe
tusonge hapo madam.
ndani.
Tusonge tu hapo, utamwambia
babe, come come.
Hakuna kitu hapa ndani.
mkiwa hivyo hapa. Mwambie tu mkiwa hapo.
Hebu come babe. Fanya hivi, fanya hivi.
Hakuna kitu.
Ne, kubali, usikatae, si mimi nakwambia, ni mimi nakwambia.
Lakini si wewe unanipenda, mbona tumpatie simu yangu, nimpatie simu yangu ya nini?
Si mimi nimempea yangu angalie. Kuna kitu alikuwa anafaa cheki hapo, mpe tu.
Sasa si ndiye amekurudishia twende. Hakuna kitu anaangalia hapa ndani.
Kwani ataangalia dakika ngapi babe? Mpe tu, mpe tu.
Hakuna kitu yoyote hapa ndani. Twende.
Mpe tuende. Hatutashinda hapa. Come, come, wacha tu.
Twende ama mimi niende ubaki basi. Ama ubaki na yeye.
Hapana, huwezi enda, huwezi enda niache.
Si ndio?
Uniache na tulikuwa tunaenda na wewe.
Mbaki na yeye. Si ndio twende?
Eh, mzee.
Bro, mwambie akupe. Kama
Mani nisaidie, msaidie tu na hiyo. Ni kweli. Msaidie na hiyo simu. Tuone mambo, tuone mambo ana hapana haifungui.
Sasa nataka nimpatie simu yangu afanyie nini?
Tuone mambo yenye na si ni ile kusoma ile maneno ya ile.
Anataka kufanyia nini?
Mpe simu, hata nimpe. Wamtolea? Mtolee hizo. Mtolee tu.
Hisani tu juu mimi najua venye kuko. Ndio hii simu.
Madam, mbona unakuwa mgumu?
Nataka kuichaki.
Ama lazima unajua mademu mnatubebanga ujinga sana. Mademu wanatubebanga ujinga. Hadi demu ati lazima atukue mu expensive kidogo usumbue.
Najua naye.
Tuko sawa hapa hapa tusonge. Nataka jua itufikie vizuri. Tuko sawa hapa? Sitaki tukue kwa mawingu ya white white. Tuko sawa hapa? Eh? Tuko sawa? Madam, uko na kademu karibu. Wewe mzee nani?
My hubby.
Na iko hivyo nani?
Eh, iko sawa.
Angalia venye umeseviwa.
Ni hivyo, iko hivyo, iko hivyo.
Hii ndasomea tu hapa. Kuna Doreen, kuna my hubby, kuna baby. Baby ni nani sasa?
Ni sister yangu.
Unamsave baby?
Eh, huwa namuita hivyo.
Tukipiga hii simu saa hii ni demu atashika.
Eh. But sasa kwa kazi haizi shika.
Hapo ni red flag number one.
Baby. Anamsave baby.
Amemsave baby. Baby. Mbona?
Hakuna. Huyu ni sister yangu.
Sister yako. Sawa.
Hiyo.
Jambo wa Kenya, jambo, weka limits kwa M-Pesa shiriki. Hizo nazo achana.
Baby usiogope, wacha atusomee chenye unaona yenye iko kwa
Madam utulie.
Ngoja ngoja.
Sio, acha tu nione unafanya.
Kuja baby, kwani kwani unatorokea?
Sasa hii yako naweza soma kama nimekaa chini. Bro, kuna kamtu kako hapa.
Eh? Eh. Kamtu gani?
Kanajiita Samuel.
Samuel. Samuel mgani? Babe. Samuel.
Madam
Samuel ni brother wangu. Hakuna.
Kuna jina yako Samuel hapo.
Hebu nisome kidogo kidogo tu. Ngoja nitaka nisome. Amemuuliza uko aje, akamwambia niko poa. Uko aje? Niko poa. Samuel ameambia Samuel unakuanga mfani man. Samuel akamwambia hata wewe unakuanga mfani. Akamuuliza kuna kitu yani nimeona that niko kwa hizo Samuel. Akamuuliza na umegawia bila kukuja kunisalimia saa itakuwaje? Tulie madamu, nasoma tu.
Hebu kuja baby.
Umekawia kuja kunisalimia itakuwaje? Huyo akamwambia ni kukua busy, kuna kakazi nilipata, that is why huwa sikuji kukuona, but very soon nitakuja tu kukuona Samuel.
Sasa hiyo ngoja ngoja ngoja, wacha vitu zako. Wacha tusikilize nasema. Bana, tusiendelee kufika hapo na unaona mahali tumefikishana baby.
Huwa unanio Bro, nisikize, wachana na yeye tu, nisikize kenye mimi nasoma hapa. Usipingane na yeye ukose kusikiza kenye nakusomea hapa. Akamwambia mimi kuna kakazi nilipata, nimekuwa busy kidogo, lakini nikipata time nitakuja kukuona. Samuel akamuuliza kwani ulipata kazi gani? Akamwambia kuna kazi nilipata na huku tao, so naendanga asubuhi narudi jioni. Akamwambia but Samuel, Mungu akubariki kwa vyote vyenye huwa unanifanyia. Samuel akamwambia hivyo ndio iko kwa dunia walisema binadamu ni kufanya aje, ni kusaidiana.
Wewe baby.
Huyo akamwambia lakini I thank God kukuwa na best friend kawe Samuel. You are everything in my life. You are everything in my life. Samuel akamwambia pia mimi naku appreciate sababu huwa unanielewa na huwa unaelewa feelings zangu. Umeelewa? Huyo akamwambia Samuel, I will never forget you. Kwanza ile siku yenye nilikuwa down kabisa. Imagine kuna wamama walikuwa wameharibu jina yangu kwa mtaa, ati mimi niko na madeni ya watu, sijui niko na nini, ile wakati ulinitumianga ile do. Samuel akamwambia kwa hii dunia kujiongelesha ndo kila kitu.
Ni Samuel alituma ndo.
So, yeah, kujiongelesha ndo kila kitu. Akamwambia unajua mimi, huyo akamwambia kitu mimi wakopa Samuel kukaa na deni ya mtu, but wewe uliniokolea. On this earth hakuna mwanaume mwenye mimi naweza kukombea na yeye, awe nani, labda babangu tu ndo naweza kukombea na yeye. Umesikiza? Sijaona wewe hapo ukiwa first priority, ni Samuel tu.
Mimi hakuna mahali niko baby.
Akamwambia hivi, lakini pia mimi na crank sana bestie, kwa sababu tulijuana kimchezo, lakini tumefanya a lot. I wish ningekuwa na uwezo ningekuoa tu.
Kwani ulikuwa na ndoo zake?
Samuel anaambia huyu,
Hebu kama kuja tukuongea hapa kiasi.
ningekuwa na uwezo ningekuoa tu.
Na ulikuwa na ndoo za huyo Samuel?
Huyu akamwambia Samuel, ungenioa lakini kumbuka Sikiza madamu, acha nisome nimalize.
Nilikuomba pesa ukaninyima.
Akamwambia ungenioa but for now mimi sina kitu chochote cha kusema, lakini Samuel, ile day yenye nilikuwa na hiyo kwanza, ile siku nilikuwa sikuwahi jua utanisimamia, ile siku nilikuwa na hiyo pesa ya hao watu, ile 10,000 ukanitumia, aki I feel appreciated.
Pesa gani
Samuel akamwambia hivi, pia mimi na feel appreciated cause the service, sikiza bro, nisikize, pia mimi na feel cause the service you gave me ilikuwa high. Umenielewa? Akamuuliza kwani ulienjoy? Huyu akauliza Samuel, kwani ulienjoy? Samuel akamwambia mi upenda style zako zote. Niliona hiyo 10K unilipe tu na hiyo mechi tukikulananga ndo tupunguze deni ya hiyo 10K. Umesikiza?
Wako ndio amulipie hiyo, si ukamu, hebu kamu. Kamu nikwambie. Kamu kiasi. Kamu. Si ukamu babe. Nikwambie. Sasa wakati nimesomewa hiyo message, dem, hebu simama, kwani unakimbia mani, unatoroka nini? Kwani saa hii umesomewa hiyo message kusema ukweli, sio mtu ni wako.
Unisaidie pesa ukakataa kunipatia.
Pesa gani? Ni pesa gani? Sasa ikabidi uende na huyo.
Madam, Nini inaendelea hapa kwa hii simu yako?
Sasa ningefanya aje na hujanipatia pesa? Ningefanya nini? Ningeenda niibe.
Ukanifanyia hivyo. Na venye mimi najipiganisha mani juu yako, alafu wewe unafaa kuenda hivi.
Ningeenda niibe. Kama lakini
Akamwambia, sikiza.
Sema ukweli.
Akamwambia but Samuel,
Hakuna kitu sikufanyiagi man.
Akamuuliza Samuel, lakini nikuuliza but Samuel unifanyange vizuri. Sasa kwa kunipea 5K 10K ilifanya unikule mara tano kwa wiki.
Sikia sasa.
Samuel akamwambia nilikuwa nalipisha kila shoti dhao mbili mbili.
Sasa, ulikuwa unafanyia hivyo, Wewe.
Nilikuwa nalipisha kila shoti dhao mbili mbili.
Venye nimekufanyia.
Kama ungenipatia singeenda kwa Samuel.
Sikiliza, acha nakuuliza.
Singeenda kupatia Samuel.
Huyu hakukuwa, kulikuwa na nini wewe madam?
Mimi sikusaidiagi. Kusema ukweli.
Unasaidia lakini kadogo.
Kusaidia kadogo. Kadogo ni kagani?
Madam kuko aje? Nini mnaongea hapa na Samuel? Bro, huyu demu nini kinaendelea? Madam kulikuwa aje?
Nilimwomba pesa.
Na huyo demu.
Time nilimwomba pesa akaniambia sijui ana pesa, sijui nini nini. Sasa mimi nikaenda nikaelezea bestie wangu nikamwambia niko na deni ya mtu na anafaa nimpatie 10K. So mimi vile niliambia my man yako nipatie. So mimi vile niliambia
Hiyo deni ilikuwa ya nini?
Kuna vitu nilikuwa nimechukua za mzee fulani. So ni venye niliambia Samuel na Samuel akaniambia atanipatia.
Mbona mzee hakuniambia? Mzee aniambia.
Sasa wewe unataka biashara zenye demu anafanya msaa kwa
Ilikuwa biashara yangu, ilikuwa biashara yangu.
Wewe uniambii ni wasee wananiambia.
Niache Ilikuwa biashara yangu, haikuwa biashara yako.
Najua mimi nafaa nikuwekelee kwanza vibaya sana.
Uniekelee juu ya nini? Kwani umenitolea mahari ndio uniekelee?
Si ndio? Juu unanibeba ufala.
Hujanitolea mahari ndio uniekelee. Hebu kwanza niachilie, niachilie kwanza.
Juu unanibeba ufala.
Niache.
Wewe umeishi kula umeishi
Nakula nini? Niache.
Umenibeba ufala, si ndio wewe?
Niache.
Utaniambia alikupea hizo ndoo za nini? Ndoo zilikuwa za kufanya nini?
Alinipatia kwa sababu huwezi, niachilie.
Kwani ulikuwa umfanyie hivyo? Ulikuwa umfanyie hivyo?
Ilikuwa nifanyie hivyo ndio maana huwezi. Nilienda kwa sababu
Ulikuwa unifanyie hivyo juu anakupea ndoo.
Wewe ulimwambia akupee pesa? Uliambia huyo akupee pesa?
Nilimwambia nipatie pesa akaniambia oh sijui nitakutafuta.
Hakuniambia, mimi hakuna
Nilikwambia.
Akupee pesa. Ulimwambia pesa?
Nilimwomba 10K.
Hakuna mahali nilisema ati jamaa mpe pesa juu alipishana.
Ah ah, sio hivyo.
Hakuna kitu kama
Swali na kuuliza. Huyu demu alikuomba pesa? Alikuomba hiyo 10K?
Si tunasikilizanaga na yeye, ni bibi yangu, ni mtu wangu. Tunapangaga mambo mingi. Hata zenye amekula ni mingi. Hata wacha hiyo tu
Swali nakuuliza tu, alikuomba ile 10K ama hakukuomba ile 10K?
Aliniomba lakini tulipangana na yeye.
Wewe ukamwambia aje?
Mimi nikamwambia atulie, mimi bado na hash. Nitamtafutia hizo ndo.
So wewe ilibidi
Kwa wiki tatu zote, hizo wiki zote tatu nikimwambia 10K.
Huyu akachukua jukumu kwenda na wanaume huko.
10K ingekushinda wewe mwanaume mzima. Mwanaume mzima 10K inakushinda. Wenye wako nazo walinipatia.
Kwa hivyo uliona vizuri ni kuenda na hao wanaume, si ndio?
Achana na mimi. Achana na mimi.
Eh? Akia Mungu wewe sitakuacha.
Sasa bro, unamfight wa nini? Si muongeleshe tu vizuri. Sasa unamfight wa nini?
Pana. Huyu lazima nimwekelee. Kuja hapa.
Sasa bro una hizi ni gani?
Niache. Niache.
Kuja, kuja, kuja tu, kuja tu tuongee.
Sitaki.
Kuja tubonge tu.
Sitaki.
Eh, kuja tu tubonge. Hakuna hiyo.
Sitaki.
Sina ubaya, sina ubaya.
Wewe jua venye mtaelewana.
Kama unipatie hizo pesa ulitaka nifanye nini?
Mimi najua nitakupea.
Ulitaka nifanye nini?
Lakini ulinikosea.
Si ungenipatia?
Ulinikosea.
Nilienda kwa wanaume wenye wako na pesa ndo maana.
Wewe ulimwambia akupee hiyo 10K.
Sina pesa.
Alikataa.
Mimi siko na pesa.
Akakosa kukupea.
Kwa hizo wiki tatu zote mwanaume unakosa aje pesa?
Mimi siko na pesa.
Unakosa aje pesa?
Nilikwambia unipe siku ngapi? Sasa ulienda kupeana Ulienda kupeana mali yangu juu ya hizo juu ya shilingi 10.
Nilikuwa nimevumilia kwa hiyo wiki 2. Mali yako gani umeitolea mahari? Umeitolea mahari? Umeitolea mahari?
Kwani wewe si ni mtu wangu?
Nikiwa mtu wako umenitolea mahari?
Bro, kuna kitu imeanguka wapi hapa?
Hujanitolea mahari.
Eh? Kuka eh.
Hujanitolea mahari.
Wewe ndio nakuuliza hizo pesa Huyo mtu amelala.
Niache. Hata afadhali Samuel ni mtamu kukushinda.
Mimi sina utamu.
Una hata yoyote. Una.
Mimi sikuwekeleagi.
Una.
Eh?
Una hakuna kitu unanifanyianga.
Sasa hizo pesa utanipea.
Hakuna kitu unanifanyianga.
Hizo alikupea utanipea sasa.
Chukua penye ziko. Ziko, chukua penye ziko.
Sasa mumeanza reso hapa. Sasa hao ni wapi hawa? Leo nimedili na watu gani? Bro, hizi ni gani? Bro, uongeleshe madam wako vizuri.
Niache. Niache.
Muongeleshe vizuri.
Niache.
Sasa wewe hujapea dem pesa. Sasa unataka kupigana hapa. Ukipigana una soti.
Aniache.
Wacha vita.
Ukipigana una soti nini bro?
Hakuna kitu unanisaidianga hata. Hiyo pesa yako kidogo kidogo.
Wacha vita.
Hiyo pesa kidogo kidogo.
Wacha vita tubonge.
Sitaki. Sitaki hiyo pesa kidogo kidogo. Afadhali Samuel mwenye ananipatia pesa mingi.
Usiende tu mtu wangu, usiende.
10K.
Wewe ni wangu.
Siwezi.
Usiniwache.
Sitaki.
Sikuachi.
Hata sitaki.
Sikuachi man.
Hata ni aibu kutembea na wewe.
Okay, madam, Sasa wewe ulilipa hii deni kwa mara ulikuliwa mara tano.
Eh.
Ukalipa deni, kila shoti dhao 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 mbili.
Ukakubali wewe.
Eh, juu ningefanya nini?
Najua naweza.
Mbebe leo unataka kumbeba mbebe uende na yeye basi.
Mimi
That is what you want. Mbebe uende na yeye. Sasa wewe badala muongeleshane mumeingia reso hapa na kumaanisha huwa mnaishi hivyo basi.
Hebu tuache kuonyesha Tuache kuonyesha watu mambo zote.
Wewe ndio nataka niwaonyeshe. Juu ungenipatia hizo 10K, singeenda nje.
Ulikosea kwa nini?
Singeenda nje.
Unaenda kufanya nini huko nje?
Singeenda huko nje, ungenipatia hizo pesa singeenda huko nje. Sitaki.
Madam, wewe ulikuwa unataka aje?
Angenipea hiyo pesa singeenda kumcheat.
Ungeenda kulala na huyo mtu.
Ungenipatia singeenda.
Na unajua leo kama ulifanya hiyo maneno mimi sitakuacha.
Utamfanyia
Juu mimi nafanyaga kazi juu yako. Si ndio?
Sasa unataka kunifanyia?
Mimi sikupeagi.
Unataka kunifanyia nini?
Kuna kitu tumeangusha hapa ya hii mic.
Tunaenda mpaka kwa huyo jamaa.
Ya kuumisha hapa.
Tunaenda mpaka kwa huyo.
Ama ni mimi nilikuwa nayo? Ni msee alikuwa nayo.
Tunaenda mpaka kwa huyo. Sawa. Tunaenda mpaka kwa huyo, si ndio?
Niache. Ni sawa, niache.
Si ndio?
Unataka haya mubebe muende na yeye basi.
Siniache.
Na kubeba juu mpaka nikupeleke mahali yako, si ndio?
Siendi na yeye.
Basi mubebe.
Ah,
Siendi.
Kwa sababu
Siendi.
Siendi.
Unaenda cha nguvu. Si mimi najua.
Ukiniacha mkono tutaenda.
Nikuache.
Eh.
Mimi
Sasa unambeba muende wapi?
Nampeleka mpaka kwa huyo jamaa. Hiyo pesa atarudisha.
Sasa atarudisha aje na nataka arudishe nini? Bro, maji una behave vibaya na huyu demu. Sasa unapiganaje na demu nani? Ah,
Ah, wacha wacha.
Siendi.
Acha tu basi.
Siendi.
Wacha wacha wacha.
Ah ah, bro, acha tu.
Siendi.
Nitafanya nini?
Niache.
So madam.
Nitafanya aje?
So
Huyu mtu wangu ujue, huyu mtu ni wangu.
Simwambia niache. Niache. Umenitolea mahali na unaniambia ni mimi ni wako.
Wewe uliacha akakuliwa nje, si ndio?
Sina mbaya. Ni yeye alipeleka huko, si ndio?
Sasa wewe unaichukulia aje?
Mimi nachukua vibaya sana.
Mbona hukumpea hiyo 10K?
Nilimwambia goje. Hakugoja. Si unasikia hakugoja. Ati mpaka ananiambia huyo ni mtamu kuliko mimi.
Eh.
Wewe unajua Samuel ni nani? Unajua Samuel?
Si ni best yake.
Angalia venye nini unamharibu nywele hapa. Angalia Unamtoa nywele.
Na hata ajui bei yake. Hata si alinishukisha.
Si ni best yake man.
Ushanishukisha nywele kama hii.
Sio mimi, sio mimi.
Nikuvaa hivi wewe ndio unanibadilishanga.
Sio mimi, Sio mimi.
Unajua hizo pesa natoanga wapi? Hata kukula unajuanga rent ya last month nani alilipa? Nani alilipa hizo pesa? Shopping inafanya kwa nyumba unajua penye ilitoka?
Wacha kunitangaza.
Unajua penye ilitoka?
Wacha kunitangaza.
Shut up.
Ulitoa wewe nani analipanga rent madam?
Nyamaza. Ni yeye but for 3 months mimi ndio nimekuwa nalipa nyumba.
Wacha
Hajalipa nyumba.
Mimi ndio nimekuwa nalipa.
Anafanyanga
Basi wacha kunitangaza.
Aniambie pesa anapelekanga wapi?
Wacha kunitangaza baby. Wacha kunitangaza.
Juu ako na garage.
Huyu ako na garage.
Eh.
Babe, Unamtumikiaga kusema ukweli.
Bo aniambie hizo pesa zinaendanga wapi?
Hakuna kitu.
Basi sasa wewe mwambie ukweli basi.
Eh, sasa babe,
Mwambie tu ukweli kwa sababu mwambie tu ukweli.
Mimi sina ubaya. Mimi ile kitu imeniuma ni hiyo tu.
Na haijakuuma bado.
Huyu mtu alikukula
Haijakuuma bado.
Wewe Wewe unataka kujua huyo mtu alikukula mara ngapi?
Sili nakuuma. Unataka kujua? Unataka kujua alikula mara ngapi? Na hadi jana nilikuwa huko in short. For information.
Huyu mtu sasa
Kama unipati chenye nataka, una expect niende nitoe wapi? Nitoe wapi?
Unajua nataka tuende kwa huyo mtu.
Tufanye?
Mfanye nini?
Tukafanye, unataka pia uende huko?
Aseme nini?
Baba.
Hapana.
Sikiza. Pia unataka kwenda huko? Twende. Unataka twende, unataka kwanza twende tufanye nini na wewe huko?
Mbona ukanifanyia hivyo?
Siwezi.
Mbona ukanifanyia hivyo?
Niache.
Eh?
Niache.
Mimi nikuache?
Niache.
Na mimi juu wangu, mimi sitakuacha, mimi sitakuacha juu wewe ni wangu.
Juu kama unipatie pesa unataka nifanye nini? Kama unipatie pesa unataka niende nikaibe?
Mimi nitakubeba nikupeleke mpaka home.
Niende nikaibe ama unataka nishike stima? Ama nijirushe chini?
Hapana, hapana.
Niache.
Wacha kutangaza hizo. Wacha kutangaza hizo mtu wangu.
Haya basi niache. Kama unanipenda, unanipea pesa.
Sikupeagi pesa.
Na kama haya.
Pesa sikupeagi.
Hiyo ni kidogo, 2,000 mbili nifanyie nini?
Hiyo ni kidogo.
Hiyo ni kidogo sana.
Hivyo sasa unataka hizo 10.
Eh, hizo 10 ndio nataka.
Nyinyi mpelekaneni, mkimalizana
Sawa watu. Sawa watu.
Sitaki.
mtaniambia. Sasa niwaekee hii kitu wapi?
Sasa wewe sinde kupeleka nyumbani wewe.
Kuna kitu mmeniangushia.
Taenda na wewe mpaka nyumbani. Si ndio?
Sitaki.
Director, kuna kitu imeanguka hapa, sijui utaniangalia hivi yenye
Eh? Nitakupeleka home.
Sitaki kuenda nyumbani na sirudi kwako.
nashikanga hii mic. Umeipata?
Turudi kwangu.
Siwezi.
Turudi kwangu kwa nini?
Naenda kwa bestie. Afadhali bestie ananipatia venye nataka.
Juu mimi na mimi sikupei.
Sitaki, nimekwambia sitaki. Kwanza hata kwa kitanda mtosheleshi.
Ah, mimi lazima nikubebe. Mimi nitakubeba man.
Sitaki na siendi. Eh.
Na sasa na venye tulikuwa tumeagana vizuri wewe Devi.
Hakuna kuagana nini?
Mimi sikiliza.
Unaweza tafuta mke mwingine, unaweza enda huko Meru kwenu ukatafuta huko kwa maua yenyu mkatafuta mtu mwingine.
Mimi ngoja.
Nyinyi
Sitaki, mimi sitaki kwanza unipeleke huko kwa
Sikia, sikia, sikia. Tulikuwa
sio hata hii mic nawawekea aje?
kuchuna jaba, sitaki.
tumebonga hivi, sikiliza Devi. Kwanza tunatangulia kwetu, alafu tuende kwenu.
Kwenyu siendi huko kwa hiyo majani yenyu siendi.
Sasa kuja
Ndio unipeleke nikule nini majani?
Kiza fanyeni hivi. Nani?
usiruka hivyo,
Sitaki, achana na mimi.
Kaeni chini muongee muelewane tu.
usirukie hivyo.
Tunaelewana na huyu nini?
Si kuje tubonge kiasi.
Bro, kae chini muongee muelewane.
Hatuwezi elewana na yeye.
Kuja tubonge.
Aniache niende zangu, aende zake.
Huwezi enda uniwache. Mimi siwezi kukuacha.
Kama unajua nataka tukae na wewe, ukuwe unanipatia pesa zenye nataka. Nikitaka kwenda out zangu na mabeshte zangu nitaenda venye nataka, lakini kunipimia ndio siwezi.
Ah, lakini wajua sasa hapo
Walai,
Mambo yenu ni mengi.
umenimaliza.
siwezi.
Hapo unaweza nimaliza kabisa.
Na kumaliza na nini?
Sasa ukisema uendage na hao mabesti, mimi nitakuaga wapi?
Hakuna. Eh, afadhali niende kwa mabeshte zangu.
Okay, fanyeni hivi. Wacha mimi niwapee muda tu muongeleshane msoti mambo yenu. If not ni sawa. My people, these people
Sitaki.
Sasa
hata sijamaliza kusanitize hii simu ya huu msee. Na hivyo ndo mambo iko.
wache hizo wache.
Sijamaliza hata kusanitize.
Tuelewane.
Hao watapigana hadi mpaka kesho.
Kila unipe time kwanza, ukishanipea time basi alafu mambo itakuwa sawa.
So let me do this then they sort, tukae chini tuongeleshane.
Unipe time kwanza.
Mimi nimesema thank you manze. Wacha tu waweze tu kuongeleshana.
Unipatie time.
Lazima.
Tupatane next time. Bye bye.